Leo nataka nikwambie hivi kwamba usitie huruma, hakuna mwanadamu yeyote atakayekuonea huruma hapa duniani. Maisha yako yapambanie wewe kama wewe. Maisha yako yabebe wewe kama wewe. Hatua za maisha yako lazima uziendeshe na uzipige wewe. Unapomtegemea mpenzi wako apige hatua za maisha yako, unawategemea ndugu jamaa marafiki waoneshe hatima ya maisha yako. Unapomtegemea mtu kwamba abebe maisha yako, atakakokupeleka utakuja kujute baadaye, na kuja kutoka kule utakuwa umeshachelewa. Ni mara nyingi sana umekuwa umebebesha maisha yako mpenzi wako, ni kwa muda mrefu sana mpenzi wako umemwona ndo kila kitu kwenye maisha. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kadri unavyozidi kumwona mpenzi wako ndo kila kitu kwenye maisha yako, ndo unavyozidi wewe kutokuwa kila kitu kwenye maisha ya ex wako. Kadri unavyozidi kumpa majukumu ya kuendesha maisha yako mpenzi wako, ndo unavyozidi kumfanya azidi kuharibu maisha yako. Nataka nikwambie hivi kwamba hakuna mwanadamu atakuonea huruma. Leo ukianza kutengeneza thamani yako, leo ukianza kutengeneza historia yako mpya, leo ukianza kujiona ni mtu bora wa thamani, hakuna mpenzi, hakuna ex, hakuna chochote kile kitakushusha. Watu tunashuka kiheshima, kinidhamu, amini pia kimuonekano, kwa sababu sisi wenyewe ndo tunaojishusha. Leo ukianza kutotia huruma kwa watu, hakuna mwanadamu yeyote atakudharau. Watu wanaanza kudharau pale wanapoanza kutambua na kuona udhaifu wako, lakini udhaifu wako watauona pale wewe mwenyewe unapoanza kujionesha wewe sio bora. Lakini leo nataka nikwambie thamani ulionayo hapa duniani ni kubwa. Ndio maana umepewa tiketi bila kulipiwa, amini, bila kujilipia. Umepewa hadhi na thamani, kwamba umepewa nguvu, uwezo na mamlaka ya kuishi, kutawala na kumiliki hapa duniani. Sasa leo unapoanza kumnyenyekea mwanadamu, unamlilia mwanadamu, unamhangaikia mwanadamu, unateseka kwa ajili ya mwanadamu, na mwanadamu unayemtesekea hatambui thamani yako, hakujali, hakuthamini, anakupuuza, anakuonea, anakupiga. Ni nini unafanya? Unapoteza muda wako. Usikubali kupoteza mtu kwa muda wako kwa mtu ambaye hatambui thamani yako. Usikubali kuumiza moyo wako kwa mtu ambaye hathamini moyo wako. Usikubali kulia, kuhangaika na kunyenyekea kwa mtu ambaye haitambui thamani yako. Unapozidi kulia, kuteseka, kuhangaika, kuumia kwa mtu ambaye anakutesa, anakuumia na kuhangaisha, ina maana unampa tiketi ya kuzidi kukunyosha, kukuumiza na kukuhangaisha. Mwanadamu hata umfanyie wema kiasi gani, hatoona thamani yako. Lazima muda mwingine haya maisha uende kibabe, akifanya fanya, asipofanya usifanye. Hiyo ndo tiketi pekee ya kukufanya uzidi kuwa wa thamani sana hapa duniani. Maisha yako hapa duniani una muda mchache wa kuishi. Kwa nini uishi kwa shida, uishi kwa mateso, uishi kwa manyanyaso, na wakati bado una Mungu anayeweza kutetea na kusimamia? Unayo nguvu ya kusimama mwenyewe hata kama mtu anayekutesa anakuhangaisha. Usikubali. Leo amua kuchukua hatua, na hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa.